He's preaching
Ni tofauti na jinsi ambavyo anahubiri,
is different from the way he's leading people.
ni tofauti na jinsi ambavyo anaelekeza watu.
That is why you saw the person is now bleeding,
Ndio maana utaona huyu mtu anatokwa na damu, lakini mhubiri anapita, mtumishi anapita,
but a pastor can pass by, a priest can pass by, a praise and worship can pass by.
mwimbaji anapita.
But now, a drunkard, when he reaches there, he said, this person is supposed to be healed.
Lakini sasa mlevi akifika hapo anasema huyu mtu inafaa aponywe,
I am supposed to carry this person.
inafaa nibebe huyu mtu.
The behavior that is happening in churches,
Tabia ambayo inafanyika makanisani,
we don't care about those people who are suffering.
hatujali kuhusu hao watu ambao wanateseka,
We don't care about those people who are ill.
hatujali kuhusu hao watu ambao wanaumia.
But we are caring for those people who are well.
Tunajali hao watu ambao wako vizuri,
Caring for those people who are blessed.
tunajali watu ambao wamebarikiwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We need to be a church
Inafaa tuwe kanisa,
that even if you are on your way
hata kama uko katika safari yako, unaenda sokoni,
going to the market, you find a child is crying.
unapata mtoto analia, mtoto anakuambia niko njaa.
A child is telling you, I am hungry. You need to take, even if you are going now to buy something,
Hata kama ulikuwa unaenda kununua kitu,
for example, for 200 shillings,
kwa mfano 200,
why don't you take 50 shillings from that one
mbona usichukue shilingi 50 kwa hiyo
and take this child to a hotel
na upeleke mtoto katika hoteli ili apate chakula?
so that he can eat? Praise God.
Bwana asifiwe.
As long as you take that person to the hotel and eat,
Imradi tu upeleke mtu hotelini na akule,
or carry that child to your place
ama chukua mtoto umpeleke kwako ili akule na atosheke, itakuwa vizuri.
so that he can eat and be satisfied, it will be good. But if we continue every time preaching to the people, telling people, come to God, come to God, Jesus is there.
Lakini tukiendelea kila wakati tunahubiria watu, tunaambia watu kujeni kwa Mungu, kujeni kwa Mungu. Yesu ako hapo,
Is there to take you out of from your problem.
ako hapo kukuondoa katika shida zako.
But we cannot care about those people.
Lakini hatujali kuhusu hao watu,
Then we are having problem.
hapo tuko na shida
And we are not ready for the gospel that Jesus told us to preach.
na tuko tayari katika injili ambayo Mungu alituambia tuhubiri.
That is why I started it early in the morning,
Ndio maana nilianzisha asubuhi mapema nikisema
saying that the way you take care of your children,
jinsi ambavyo unajali watoto wako,
you need to take even the children of your neighbor the same.
inafaa pia ujali watoto wa jirani yako hivyo.
But if you can buy
Lakini kama unaweza nunua
a sweets for your children,
sweet kwa watoto wako, lakini kwa jirani wako unasema sio mtoto wako,
but for your neighbor, you say that it's not my child. And you are saying that you are called to preach the gospel.
na unasema umeitwa kuhubiri injili, hata kama wewe ni mhubiri ama hata bishop,
Even if you are a pastor or a bishop, you are doing nothing in this world.
hakuna kitu unafanya hapa duniani,
You are doing nothing in the gospel.
haufanyi chochote katika injili.
You need to stand still and be able to stand with everybody.
Inafaa usimame imara na ukwe kusimama na kila mtu.
If you buy food,
Ukinunua chakula,
let everybody eat that food.
wacha kila mmoja akule hiyo chakula.
That is why if we go to some churches,
Ndio maana tukienda katika kanisa zingine
we normally even tell pastors,
tunaambia hata wahubiri
we cannot eat and children are watching us.
hatuwezi kula na watoto wanatuangalia,
Go and buy food for the children.
endeni mkanunulie watoto chakula.
Or tell the pastor, take this food, give the children.
Ama tunaambia mhubiri chukua hii chakula patia watoto.
Even in some churches, you will find the time of the eating,
Hata kanisani utapata wakati wa chakula,
you will find they start with the elder people.
utapata wanaanza na watu wakubwa.
My friend, the time you are giving those people food,
Wakati ambao unapatia watu chakula, watoto wanatazama, wanasema je, kuhusu sisi?
children are watching. They are saying, what about us? Even though you are going to give them,
Hata kama utawapatia, inafaa ulinganishe
but you need to compare a child and an adult person who is supposed to start eating.
mtoto na mtu mzima, nani anafaa aanze kula.
Leave alone the rules of the world,
Wachana na sheria za dunia.
where they say that an adult person is supposed to start eating before a child eat.
Mahali ambapo anasema mtu mkubwa ndiye anafaa aanze kula kabla ya mtoto.
My friend, let me tell you, from the time you were born,
Wacha niwaambie, Kuanzia wakati ambao ulizaliwa ulikuwa unakula
you have been eating. Until today you are eating.
mpaka leo hii unakula.
The meat you have been, the roasted meat that you have been eaten,
Ile nyama choma ambayo ulikuwa unakula
and the roasted meat that the child has eaten,
na ile ambayo mtoto anakula,
your food is more than the child.
chakula chako ni kingi kuliko cha mtoto.
Why is it that you still want to start eating
Mbona unataka uanze kula na mtoto anakutazama?
and the child is watching? We need to start with the children.
Inafaa tuanze na watoto
Then we go to the adult people.
ndio tuende kwa watu wakubwa,
Because there's no need
kwa sababu hakuna haja
a child to watch you eating
mtoto akuangalie ukikula
and you know that he is very hungry.
na unajua ako njaa,
But you say according to the world,
lakini unasema kulingana na dunia
even according to our generation,
na hata kulingana na hii ya sasa,
a child is supposed to eat last.
mtoto inafaa akule wa mwisho.
And even there was other days,
Na hata kuna siku zingine walituambia
they told us that a child is not supposed to sit when he is eating.
mtoto haifai akae anapokula.
This is the behavior of those people who are very foolish.
Hii ni tabia ya watu ambao ni wajinga,
The men in the house, those men in the house,
wale wafanyikazi katika nyumba, wale wanaume katika nyumba.
the men, you will find those men, they say that a child is supposed to be given small food,
Utapata hao wanaume wanasema mtoto inafaa apewe chakula kidogo,
mostly when it is meat,
sana sana kama ni nyama, kama ni samaki,
when it is fish, the children are given small.
watoto watapewa kidogo.
But when it becomes the time of sukuma wiki,
Lakini kuja wakati wa mboga,
now he tells the wife,
anaambia bibi yake,
why are you not adding them?
mbona uongezi?
You are supposed to add them so that they can become fat.
Inafaa uongeze ili wanone.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Those are the problems.
Hizo ndio shida.
Let us live the way of God
Wacha tuishi maisha ya Mungu
so that we can take care
ili tuzidi kulinda
of those people who are suffering.
au watu ambao wanateseka.
The way the person came,
Jinsi ambavyo yule mtu alikuja angeweza kumpita,
he could not pass by. He assisted the person who was bleeding.
alimsaidia yule mtu ambaye alitokwa na damu.
But those one who are preaching the gospel,
Lakini hao ambao walikuwa wanahubiri Injili wakisema kuwa wameokoka,
saying that they are born again, even the world knew them,
hata dunia iliwajua,
could not help that person.
hawakumsaidia huyo mtu.
But a drunken person, a prostitute, passed, said he needs to be assisted.
Lakini mlevi, malaya alipita akasema inafaa asaidiwe, na alisaidia huyo mtu.
And he assisted that person. God gave us a lesson that believers,
Mungu alitupatia kuwa waumini, inafaa tukue makini
we need to be very keen so that we can become more wiser than the people of the world.
ili tuweze kuwa wenye hekima kuliko watu wa dunia.
And may God bless you.
Na Mungu awabariki.